ZBC imefika eneo la tukio na kushuhudia maji machafu yakiwa meusi kutokana na oili chafu iliyotiwa, hali inawapa hofu wakazi hao kutumia maji ambayo sio salama kwa afya zao. Hali hiyo imeanza kugundulika jana mchana, wakazi wa eneo hilo wakichota maji kwa shughuli zao za kawaida na kushtushwa kutokana na hali hiyo ambayo mpaka sasa haijapatiwa ufumbuzi. Wakizungumza na ZBC, wakazi hao wamesema wamekuwa katika usumbufu mkubwa kupata maji safi na salama kwa kununua madukani ya kunywa, hali ambayo ni ngumu kulingana na kipato chao cha kawaida, na kuiomba serikali kuangalia suala hilo kwa uzito mkubwa.
Tumekuwa tunayapata tangu jana hadi hii leo, na hii ndio mojawapo ya ndoo ambazo nimetumia katika kuzikingia maji hayo. Kwa hiyo tunaomba wenzetu wazawa wachukue jitihada kubwa ili kunusuru hali za wananchi wa shehia hii ya Bububu.
Ndo wanaharibu maji, isipokuwa tu watu hapa hapa kijijini ndo wanaoharibu maji. Kwa hivyo naiomba serikali wawakataze watu wachache wanaoharibu vyanzo vya maji na sio ZAWA wanaochafua maji, isipokuwa tu ni watu wenye wao ndo wanaoharibu haya maji.
Ndio wakaenda kule kutizama mifereji, kwa kila mfereji uliotizamwa tayari maji yana oil. Ikabidi kushinda hapa kwenye hili bomba kwa kulinda usalama wa watoto. Basi ikabidi akatokea Bi Zaituni huyo, tukampasha, tukamwambia na wewe njoo shuhudia ya maji jinsi yalivyo. Na maji mpaka sasa hivi ukiyachota yana ukungu wa nini, wa kama mafuta mafuta ya oil, lakini ile oil safi nyeusi imeshamalizika, kwa sababu kweli tuliacha sana tu yamwagika. Ona vyandarua vile pale, alama ni zile pale.
Mimi niliteka maji kwenye kisado, nikatia kwenye mboga, nikawa tayari nataka kuikosha. Katika kuikosha sijawahi kuipika, nikasikia kwamba maji yanatoka harufu ya mafuta ya taa. Ikabidi niitoe mboga, nimwage maji, nitie maji masafi. Maji yalikuwa yanatoka meusi kabisa ya girisi. Jana ndo tukafunga mfereji tukahajatika maji tena, lakini leo pia maji yalivyoanza kutoka yalikuwa yanatoka vile vile machafu, lakini afadhali kuliko ya jana.
Sheha wa Shehia Bububu ndugu Sadala Tawakal, diwani wa wadi hiyo ndugu Ramadhan Juma, wamekiri kutokea kwa tukio hilo ambalo limewasikitisha na kuwaomba wananchi kuacha utashi wao wa kisiasa utakaosababisha vurugu miongoni mwao.
ZAWA tunapata maji safi mitaani, isipokuwa tunajidamu wenyewe wananchi ndio tulioharibu haya mambo. Kwa sababu mimi unavyoniona, mimi nimezaliwa chemchemi ile Bububu ndio nilikozaliwa mimi. Maisha yangu sijaona hata siku moja kutoka mafuta kwenye maji. Isipokuwa haya kuna mtu tu au watu wanafanya vitendo hivi. Kusema kweli si vizuri, na kwa sababu maji yanatumika na jamii nzima. Ikiwa wewe mfano wewe mtu wa chama fulani unafanya hivi na maji haya yanatumia na vyama vyote, si vizuri.
Ni swala la kijamii. Kwa hiyo kama inaendana na itikadi, basi aliyefanya hivi nahisi kafanya vibaya sana na aache kufanya hivi, sababu anagharimu maisha ya watu, kwa sababu maji yanatumiwa na watu wote kwa jamii zote. Hicho ndicho ninachotoa wito kwa wanajamii.
Ni hali ya kustajabisha kwa wakazi wa Bububu Kijichi baada ya maji yao ya mfereji ambayo tumezoea kupata maji safi na salama, lakini maji haya yametoka kama oili chafu. Chanzo cha hali hii bado hakijajulikana. Nikiripoti kutoka Bububu, ni mimi Mtumwa Said wa ZBC.